Ne, kitoro ne kona, ekoti kicoloŋ ice den ici katoŋo mam lo. Libek nata na kiŋarakin Iteso lo. Sasa ebala ituŋa ŋi kidara ŋo tena.
Inomak so manyala kanini, inomak so manyala kanini kidogo. Asante. Ebali ai? Kakunyoŋo neni. Kidiŋ ne. Kolo sakiteri suta ŋiny peni. Toŋ dede ŋaro sosi. Ne lesikina nepene boŋ. Jeno naita abala ŋo naiti, eriŋa ŋa boikina kusikunyo nosi wailo. Konya ika koloŋ boŋo ŋini. Elesikina nepene boŋ. Kakunyoŋ bobo de. Nepene. Iteto soŋ ejokuna. Kiyogata konyongo uriaka nyongo bere. Eyalama noi, asanteni sana. Asante sana. Mgeni wetu wa heshima ambaye ni Bwana DCC wetu pamoja na sub county administrator wetu, OCPD, chiefs na ward administrators, assistant chiefs na ward managers, Mama First Lady, ICU na wananchi wa Teso Kaskazini, mniruhusu niwasalimu kwa jina la Yesu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani kwa mara ya pili. Asanteni sana. Ilakara sa kidiauni DC ne? Ilakara sa diauni lukapolok kere? Sasa Bwana DCC, kwa Kiteso nimeambia watu wetu eti wewe ni mfupi, mnono, tena mtu mzuri sana. Na sasa kwa heshima yako utaniruhusu nisimamishe Mama First Lady akuje asalimie watu wetu. Mama First Lady, mke wa mbunge wetu, akuje atusalimie. Mumpigie makofi anapokuja Mama First Lady wetu. Karibu sana mama. Hakuna mama kama wewe. Tena nguo ni white. Eh? Mama. Nguo ni white, roho pia ni? Ebe jokune tau de boŋ? Inomok sewa karibu pole pole. Karibu sana mami. Thank you very much. Kwa ufupi sana, salamia alafu tupee DC time yako.
Bwana DCC na security team yote, tama Yesu. Tama Yesu. Kwa majina ni Millicent Oku, bibi yenu. Mahali kuna makosa, mnaniambia, mi napeleka pale kando ya kitanda. Natengeneza, alafu tunarudisha kwenu. Asante Bwana Ochalu kwa kuchunga hiyo area ya Isegere Toto. Wale viongozi wako pale pia ninawashukuru kwa area zenu. Mahali kuna makosa tutatengeneza, lakini nafikiri boyfriend wangu amefanya kazi mzuri. Ama mjaona kazi ya boyfriend? Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuzaa. Yake ni kupeleka watoto wapi? Shule. Si ndio? Si amefanya? Mimi nitawaomba tu mumrudishe tena tano tena. Alafu viongozi wale wetu wa Wateso, ningetaka tukae. Mimi kama mama, ningependa kukaa na hao hata kama wakiwa watano, tusemezane, alafu tujue nani tutasimamisha. Ukweli ama mbaya? Tusimame tu hata ape. Neno ape amare? Ipe. Hiyo ipe tu itatusaidia. Na mahali mambo mengi sitasema. Mzee ameleta salamu zake, ilikuwa ni kwake, lakini alienda huko South Nyanza kwenye president yuko. Mimi nikakuja kumwakilisha hapa. Amepatiana salamu zake na security team yote. Saa hii naona siibiwi huko Kakemer, wamepoa. Asanteni sana. Eyalama.
Inomak so taka nine ejokuna bobo de. Aboŋ alimo tota akiro na ejoka. Inama na mejokuna, asante sana mama wetu. Natumai mimi Bwana DCC nitakuwa mfupi sana.
kwa sababu sherehe za siku ya leo ni zako wewe pamoja na sub-county administrator. Kama kiongozi, kwa wale ambao hawanijui, naitwa Ronald Ochalu, naibu spika katika bunge la Busia na pia mwakilishi wa watu wa Malaba ya Kati kama MCA wao. Mheshimiwa Mwanyala ni senior most member of county assembly, na vile amesema hapa, yeye ndiye ameshika sisi mkono, naelekeza sisi polepole. Konye Mwanyala mama yatonge mbio sana. Ebe kere aidonga munaune akiro kon kotoma kama asonga kidari ko kusungina jo. Konte to se tumite lai. Tena konka ina chute budget. Mwanyala dari onga ejok na kinoma konga kani chute ringa alonga munauna ngakiro. Asante sana. Kwa hivyo Bwana DCC, mimi kwanza nataka nikushukuru wewe pamoja na afisi yako kwa sababu ya kuleta umoja katika utendakazi wa serikali zetu mbili, serikali kuu na serikali ya kaunti. Kitambo usingeona chief na ward administrator wakitembea pamoja. Saizi watu wanashikana mikono, wanaonyeshana kazi na wananyorosha kazi vilivyo, na security imarika. Na mpigie Bwana DCC wetu makofi mazuri kwa kazi ambayo anatufanyia katika sub county yetu. Vile vile, sub county administrator wetu, sisi kama waheshimiwa, naona waheshimiwa hawa wameketi hapa, tunategemea pakubwa weledi wa ward administrators na village administrators. Langu ni kwamba naomba watu wetu hawa wapunguze siasa kidogo, tushikane mikono kama viongozi, right from the MCA to the ward admin to the village administrator, tuelewane na tusongeshe kazi ya county mbele. Mtu ambaye tunafanyia kazi kama viongozi ni mtu mmoja na ni mwananchi yule yule. Kwa hivyo naomba sisi tushikane na tufanye kazi kwa pamoja na tuendelee kudumisha amani na upendo tunapofanyia watu wetu nini? Kazi. Pili, Bwana DCC, juzi rais amekuwa hapa akataja mambo ya maji na last mile connectivity ya component ya maji na sewerage. Town yetu ya Malaba bado imeoza, watu wetu hawajakuwa connected kwa sewerage. Ni kumaanisha mwanakandarasi haja hand over hiyo program na project kwa mikono ya county, na kuomba uweze kuharakisha mambo ya handing over hiyo mradi kwa mikono ya county ili watu wetu wapate services za sewerage na mambo ya maji. Maji ambayo yanatoka Malakisi, tunadanganywa na wenzetu wa upande wa Bungoma. Hayo maji yanazuiliwa kwa barabara. Bwana DCC, maji ya Malakisi yanakuwa rationalized. Wanakata maji kila uchao. Ni kumaanisha watu wa Teso North hawapati maji ya kutosha yale ambayo yanatoka Malakisi. Nakuomba uzungumze na mwenzako kule, muongeleshe, hakikishe kwamba hayo maji yanateremuka ili watu wetu wapate maji hayo ya Malakisi. Na pia nikuomba usongeshe mambo ya supply ya maji, na nitakuomba usimame pamoja na sisi katika kusensitize watu wa Magoro. Bwana DCC, ile tanki ya maji ambayo iko kwa ofisi zako hapa, nikitembelea zimejaa maji. Sub-county admin, our sub-county water officer na sub-county BOWASCO manager, they are sabotaging flow of water na distribution of water pale Magoro. Nikuombe uzungumze na wao, waachilie wananchi wachukue maji na wakunywe maji pasipo na kusumbuliwa. Kama kuna mtu anataka kulipia mita, aruhusiwe alipie mita kwa haraka na apate hiyo maji, kwa sababu nimepata complaints kutoka kwa watu wangu kwamba wakienda kuomba meters wanaambiwa ngoja kwa miezi 4, miezi 5 na hawaoni hiyo maji yakiteremka. Kwa hivyo Bwana DCC pamoja na sub-county admin, uwiano wenu na ushirikiano utasababisha maendeleo hayo yakitufikia. Nikaribia kumaliza, Bwana DCC, you and I conducted a proper public participation pale chini Malaba kuhusiana na mambo ya soko letu. Rais wa Jamhuri ya Kenya aliahidi wakazi wa Teso North na wakazi wa Malaba a strategic market worth 400 million. Ile shida ambayo tuna face kwa sasa, Ni wanasiasa wenzetu ambao wameweka siasa kwa mradi huu. Nakuomba katika ripoti ambayo mnapeana rais, mwambie rais kama wakazi wa Malaba tuko tayari kupokea mradi huu. Kama ile shamba ingali na mambo mengi, tuko na shamba badala ambalo tunaweza weka huo mradi, kwa sababu imefikia sikio langu kwamba seneta wetu ameandikia rais barua kusimamisha ujenzi wa Malaba Strategic Market. Hakuna hasara ya kujenga soko mahali popote within Malaba Central. Mimi nakuomba ushikilie na usimame kidete, jinsi tulizungumza na wewe na wananchi wa Malaba, tukakubaliana hiyo soko ijengwe pale chini Mamoni, na hiyo shamba inunuliwe na county government, na nikuombe tusukume pamoja na sub county administrator, tuongeleshe gavana wetu awache kuingiza baridi katika kutekeleza miradi ambayo inanuia kusaidia wananchi wa Malaba. Tusimame pamoja. Hizo pesa ambazo tulikuwa tumeweka kwa budget ya kulipia hiyo shamba, wacha sheria ichukue mkondo wake na process ya kuclaim hiyo shamba iendelee mbele. Ituŋa aŋi, koto so se sokoni kere mam? Ikoto so se sokoni? Bongo duogo nene sokoni kane? Kendo mak sabonga kana limonge point ngolo kame jiro kapolo nange kane. Basi useme tapana. So bwana DCC, mimi sitaki kuzungumza mengi. Nataka sasa nikuombe ninapomalizia, tuendelee kushirikiana na tupendane kama viongozi, tufanye kazi pamoja na Mungu atujalie. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kidare dekosi yalama noi.